Na bila shaka uko sawa kabisa.
Ewa, mimi nasema asante sana. Nani huyu? Nani? Wewe ndio jogoo.
Hii ni Jogoo FM,
Nikajua wewe ndio jogoo mwenyewe.
mimi naitwa Majanta.
Maana na aka kapasaka ukitaja taja jogoo.
Eh.
Basi mambo yanakwenda vizuri. Bwana, mimi niseme asante sana, shukuru sana nishafika. Tayari niko ndani ya nyumba.
Safari ilikuwaje pengine?
Safari ndogo yangu kwa kweli tumefika hapo na nile panaitwaje hapo? Tunaanza kusikia huko sauti za Pasaka, watu wanaunguruma, mara mnafika kweli, mara sijui na nini.
Eh,
Bwana, nimejibu message. Kwenye safari ni mpaka dereva anasema tusimame kwanza ujibu message.
kwamba unafika ujibu message ipi?
Kwamba nakuja kweli? Tamasha la sauti za Pasaka lipo kweli?
Eh.
Mpaka dereva akasema bana, hebu ngoja brother K, simama kwanza ujibu, tusimame hapa ujibu message.
Watu ni wengi sana wanauliza.
Walikuwa ni wengi. Mpaka tukasimama ndugu yangu, tukaanza kujibu message pale na nini.
Mm.
Bwana, yani na usongo sana. Yani ngoja ifike tu hiyo tarehe 20.
Unaona kama unachelewa hivi.
Tachelewa ndugu yangu.
Mashabiki wa Brother K Songea watarajie kitu gani cha tofauti pengine?
Kwanza ni tamasha ambalo kumtukuza kwanza Mungu.
Mm.
Alafu inatuleta pamoja watu wa Songea wote, si ndio bana?
Ndio.
Inatufanya tunakuwa katika umoja na kufurahi pamoja.
Mm.
Tusizoee tu kwenda kwenye maneno na tuje pale kwenye nani huyu, pale kwenye viwanja vya kunani huyu vya maji maji pale.
Mm.
Kama una familia yako inakuja pale, kuna mikao mpaka ya kifamili, ya kijamii jamii pale. Kuna mkao mmoja naambiwa una watu 6, si mkao wa kifamilia huu.
Mm.
Sio lazima kusherehekea mmoja mmoja, yaani kwa pamoja wewe na familia yako njoo nayo pale. Umeona bana?
Ndio.
Ukiwa sijui wewe ni babu sijui nani. Kuna sehemu zingine ukienda kama wewe ni mzee mzee wanaanza kukusema ngo umekuja kusherehekea huyu ni mzee. Lakini pale hakuna hiyo. Umeona bana?
Ndio.
Watoto ndo wangu sasa watoto. Yaani watoto ndo na watu. Yaani watoto bana wewe utaona tu mwenyewe. Wewe ngoja tu.
Kuna wale ambao pengine wanafikiria wasanii mbalimbali wakija eneo kama lile kwa ajili ya kufanya matamasha, basi wao wanakuwa na muda mchache sana wa kupanda kwenye stage kufanya performance. Kwako wewe itakuwaje?